Na katika habari nyingine, jeshi la Kongo FARDC limetangaza kuipeleka Rwanda kwenye mahakama ya nchi za maziwa makuu kwa kuivamia nchi yake hapo jana wilayani Nyiragongo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo.
Wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia.
Hata hivyo, Luteni Kanali Jike, msemaji wa jeshi la Kongo Kivu Kaskazini, amesema serikali ya Kongo itafikisha malalamiko yake kwenye kamati ya Umoja wa Nchi za Africa CIRGL, ambao wamekuwa wakishughulikia matatizo kuhusu mipaka ya nchi jirani.
Tayari tutaenda kuwashtaki huko na au wandugu wetu ndio watajieleza kwa hiyo mekanisme kujua ni kwa nini waliingia kwetu, kwa sababu gani. Jeshi la Rwanda lilivuka karibu umati wa kampani moja ilivuka na kuingia katika ardhi ya Kongo na kuvamia sijue vijiji karibu 6. Na wakati jeshi la taifa ilipata hiyo taarifa, tayari tuliingizana hiyo sehemu na wakaondoka kwa haraka.
Akizungumza kwa njia ya simu, balozi wa Rwanda nchini DRC Vincent Karega amesema nchi yake haikuwa na nia ya kuingia kijeshi nchini DRC isipokuwa wanajeshi wake hawakuona mipaka.